Yaani hawawezi kutongoza kama wanaume wa zamani, anakutongoza, yani anafuata utaratibu jinsi ya kumtongoza mwanamke. Haya, kitu kingine, wanaume sasa hivi hawajui kuhudumia wanawake kwa sababu wanawake sasa hivi wamejivika majukumu ya wanaume.
Kwa hiyo Cutie, subiri kwa
Unakuta mwanamke anapambana, anauza samaki, anauza nyanya, analisha familia, alafu unakuja kukutana na mme wa mtu anakutongoza, badala useme nimepata mme wa mtu atanipa hela, ndo kwanza anakuomba hela. Kumbe mazingira aliyonayo. Wanawake sasa hivi tumeharibu wanaume kuanzia kwenye kutongoza, kwenye uchumi, yani wanaume sasa hivi wamebaki tu ni kuzalisha basi. Hata mahali wanawake wengi sasa hivi wanajilipia. Yaani mradi tu ameolewa, anatoa hela zake mfukoni, anampa mwanaume, anambia akatoe nyumbani. Ndio maana wanaume sasa hivi wachache sana ambao anachukua hela yake mfukoni, anaenda kulipa mahali, anachukua mwanamke. Ni wachache. Sisi ndio tumeharibu wanaume, wanawake tumeharibu sana wanaume. Kwa hata sikushangai unavyoniuliza hayo maswali, unaonaje mwanamke akilipa mahari? Yaani ndio nyie wanaume wa kisasa nawasemea.
sasa kwa hiyo Cutie unataka kusema kwamba wanaume wa sasa hivi hawajui kutongoza kwa maana ipi?
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi siwalaumu sana wanaume, yaani wanawake tumeongoza kuharibu wanaume.
Swali langu swali langu.
Yaani 90% mwanaume anadekezwa kama litoto, mwanaume hatoi matumizi nyumbani, yaani linaamka tu linaenda kuzurura, linarudi kula, halijui chakula kimetoka wapi, linazalisha matoto matano, halijui watoto wamevaa nini, wana mabegi ama wana nini, halijui. Yaani linajua tu mimba imeingia, watoto wamezaliwa. Haya, halijui kodi inalipwaje, mwanamke anapambana, anajenga nyumba. Jamani, kuna stori moja, kuna kipindi fulani nilikuwa na hamu sana ya kuolewa mimi hapa.
Mhm.
Nilikuwa na hamu sana ya kuolewa. Sasa nikakutana na jamani, Waislamu mniwie radhi. Nikakutana na Muislamu. Nimekuja kugundua yani sijui kizazi cha ngapi kimesharibika. Ni mtu mzima lakini akaniambia, tulikutana tu mazingira fulani, akaniambia nimekupenda. Nikamwambia umenipenda nataka nikuoe. Nikamwambia una wake wangapi? Akaniambia mimi nina wake wawili, nataka uwe mke wa tatu. Nikasema sawa, mimi nikaitikia sawa. Unaishi wapi? Tukaongea ongea, akaja kupaona napoishi kwangu. Aya sawa. Nikamwambia sasa unanioa utaniweka wapi? Unaniolea wapi? Akaniambia sina kuolea humo humo, yaani ndani kwangu. Alikokuelewa ndo sasa hivi hapana. Nikamwambia unaniolea ndani kwangu, ndugu zangu wanajua mimi nimejitafuta kimaisha, naishi mwenyewe, alafu akukute na wewe humu. Sasa utasema nimeoa mwanaume mimi humu. Eti kwani kuna shida gani? Sina kuolea tu humu humu. Aya, nikamwambia okay, unaniolea humu, unanilipia mahari shilingi ngapi? Eti 200,000. Jamani, tena anakwambia 100,000 uniazime. Nikasema wanaume hamna sasa hivi. Yaani wanaume hamna, yaani ni wachache sana, wachache sana. Yaani ukiona mwanaume anakutolea mahari anakuoa, nenda kanisani ukashukuru, toe na sadaka. Hamna sasa hivi wanaume wa kutoa mahari mfukoni, hawapo. Wanapewa hela na wanawake. Unakuta mwanaume kuanzia mavazi ni mwanamke, simu anaobonyeza kanunuliwa na mwanamke, yaani kila anachokifanya ni cha mwanamke. Sasa mwanaume kama huyo kuja kumwambia ni eti nilipie mahari unioe, ni wachache sana.
Kwa hiyo Cutie,
Kwa ndio hivyo rafiki yangu,
we Cutie,
una la kusema?
sasa
Eh?
sasa
Una la kusema?
wanaume kwanza unaposema hawajui kutongoza ni kwamba hawana mistari ama yani nini kimebadilika?
Eh? Sauti yako haitoki.
Nauliza hivi,
Yaani bado hata sijui nimeibonyeza wapi.
hapo
Haitoki hata. Mimi hata sijui nimebonyeza wapi Mungu wangu.
ni follow basi, alafu
Au utoke uingie tena.
Sijui nimebonyeza wapi.